Guys, hii inaitwa Swift aina ya Suzuki automatic. Hapa na brake na accelerator ama mafuta. Inatumika tu na mguu ya right peke yake hapa. This is the horn. Hii ni horn ya hii gari. So on my right kuna hii switch kwa steering on your right. Ukitaka kuweka right indicator, for example you want to turn to your right, ama unataka ku overtake, una press hivi nyuma inakuwa right indicator. Ukitaka left unainini hivyo juu, unaona left signal ama left indicator ndio hiyo. Then ukitaka mataa kuna step 1, step 2 hii ni parking, then step 3 hii ni full light. Full light, so umeweka lighting mode. Ukitaka full unaipiga chini hivyo, umeona hii imeonyesha hapa hii blue. Then ukitaka dim unairudisha juu kama hii kitu iko ama kwa lighting. Then pass, unataka kusalamia mtu or kupisha mtu ama mtu akupishe, unafanya tu hivi. Hii ni pass. Then on my left kuna hii switch. Hii switch ni ya wipers na maji ya windscreen. Kuweka maji, utaipress hivi juu, yenyewe inaosha na inachipika automatically. Ukitaka tu wipers ipike mara moja, unaipeleka juu hivi na unaiachilia. Then huko in a scenario whereby the rain is raining, unataka kuweka wipers, iko na steps. Step 1 unaiweka chini hivi, mvua sio mingi. Step 2, we have step 2, mvua imeanza kuwa mingi kidogo. Then we have the last step kama mvua ni mingi. Hapa we have hazard demarcation. Ukiona hivi ndio hii hapo inapiga, unaweka hazard. Hii ni AC. Hii hapa hivi ni radio ya hii gari screen. Then acha tukuje kwa dashboard. Dashboard hapa hivi kuna hii sign imeonyesha handbrake is on. Kuna hii sijavaa safety belt, nikiweka safety belt inazima. Then we have this one RPM, when you accelerate inakuonyesha. Kuna hii speedometer 0 to 180 kilometers per hour. Hii ni kitu ya kustart na kustop engine. This one is light intensity, controls ya vioo. Nikitaka kuteremsha hii kioo yangu ya dereva, una press chini inateremuka, unarudisha juu inaenda. Nataka kulock mlango, unafanya hivi, hii mlango umelock, hata ukifanya hivi haiwezi kafunguka. This is a gear lever, iko na parking mode, reverse, unakanyaga brake, unaweka R. Ukitaka kuweka neutral, kuna hii kitu hapa, hii kitu lazima ufinye ndani, unaifinya ndani then unaweka kwa neutral, hapo gari iko free. Drive, unaifinya ndani then unaweka D. Kuna matope ama gari na slide, unaweka hapa low. The handbrake, hii handbrake ukitaka kuitoa, unataka kuitoa, what you do, una press hii kitu ndani, unakainua kidogo, unateremsha chini polepole, unaona hiyo sign imepotea. Inabeba 5 people. Mbele dereva na mmoja, nyuma watu watatu. Iko na buti ya kubeba vitu kidogo. So if at all this your first time, ujue tu hii gari inakuanga na kifunguo ya sensor whereby lazima ukuwe karibu ndio hii gari iwake. Hii ndio kifunguo inakaa hivi. Ukitaka ku lock gari unatoka tu nje una lock. Ukifika karibu una unlock, unaingia ndani. Ukishaingia ndani una press to stop ama start engine. Ndio hii iko na hii funguo. Nishaingia ndani, nime unlock, nime put on safety belt. Nitakuja hapa nikanyage brake. You press this. Ensure that you have adjusted your seat to your comfort. Hii seat adjustment iko hapo chini. What you do, kuna hii kitu unainini hivi, unaileta mbele ama nyuma kulingana na urefu wako. For example, kama nataka iende mbele, unakanyaga brake. Kuna hii kitu, hii knob, unaipress ndani kwa gear lever, then unaweka D.
Achilia handbrake. Itategemea unataka kwenda wapi, you want to go to your right ama to your left. Kama unataka kwenda right, put on right indicator. Utatumia hii side mirror, usiingie tu kwa barabara. Side mirror is very important. Unaachilia tu brake polepole, hii gari yenyewe itaanza tu kwenda. Uta accelerate polepole mafuta kulingana na vile gari kama ni mgeni ama gari kama ni mpya kwako. Don't overspeed, endesha tu gari polepole mpaka uzoeane na hiyo gari. Kama wewe ni mgeni kwa gari automatic, jizoesha hapa chini. Hii gari inakuanga tricky whereby unaweza kuwa confused, ufikirie umekanyaga mafuta, ufikirie umekanyaga brake, kumbe umekanyaga mafuta. So ensure that mguu yako imezoea, ijue hii ni mafuta, hii ni brake, hii ni mafuta, hii ni brake. Hii gari kuna confusion, so unapata a scenario whereby unapata mtu gari ilishinda mtu imeingia imekonga konga vitu kwa sababu mtu anafikiria amekanyaga brake, kumbe amekanyaga accelerator, na hiyo ndo inaleta maafa. Nimejionea mimi mwenyewe tu mara mingi. So zoesha mguu brake na mafuta, brake na mafuta, ndo ujue. Bure uta confuse hii gari kama umeweka drive, obvious utakuwa confused kama hujaizoea. So hizo ndo vitu inafaa uzoee kama dereva.